Hapa mwalimu ameniomba nifanye kazi moja ya kumkaribisha mgeni katika uwanja huu, pia vile vile aweze kujisikia yuko nyumbani. Lakini shairi lenu darasa la saba lipo pamoja na walimu wote, baadaye shairi lenu lipo, tafanya hivyo. Hodi hodi uwanjani, wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu, assalamu alaikum, wale wa misikitini, wale wa makanisani, Bwana Yesu asifiwe. Karibu wetu mgeni, ujisikie nyumbani. Tundu sio wachoyo, Tundu sio wachoyo, Tundu ni wakarimu, ujisikie nyumbani. Karibu wetu mgeni, ujisikie nyumbani. Tuna mwalimu makini, wa kitabu ni makini. Mwangitabu kanifunza Kiingereza nimejua. Kila alipofika Mwangitabu alimuona, kila shule alipofika na shule za hai chini zilirudisha uhai. Kwanza wa matokeo hata muonekano Mwangitabu wapendeza. Huyu mwalimu mchapa kazi, mwalimu anajituma, mwalimu asiochoka, kwa ushauri muoneni, pia mtumieni huyu mwalimu makini. Mwalimu anajitahidi kila kona akifika. Ikungi alipofika wengi walikuwa chini, ila alipofika yeye shule ilipanda kiwango, kutoka kiwango cha chini kuelekea cha juu. Mwalimu tulifaulu, shule nzima ulitoa miradi mbalimbali, wanafunzi walifata. Mgeni wetu pokea hitaji maalumu utakalovalishwa ujisikie nyumbani. Mwalimu mvalishe mgeni wetu hitaji ili aone pamoja. Tundu tuko pamoja, karibu wetu mgeni, hatutajenga hoja. La saba wa kusubiri kuja kuwapa mada, wala ujapo kidogo, sasa twakukaribisha ujisikie nyumbani. Tundu ametia fora, wazazi wamekusanyika na wengi bado wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Wazazi wametulia, sherehe imefana. Karibu wetu mgeni, ujisikie nyumbani. Sauti twaitamani baadaye kuisikia, hata wasio na macho kama vile tunaona. Yesterday, today, education forever. All we are together, education forever. Mgeni wetu karibu, ujisikie nyumbani. Tundu wanakungoja, wamekungoja kwa hamu, kwa sura wakufahamu, wenye macho hawaambiwi leo tizama. Karibu uwanjani wapate kukuona. Pia walimu hongereni, wazazi baba na mama, mlowasomesha sana hadi wakawa walimu. Wengi wametoka sehemu mbalimbali wamewafika Tundu wanafundisha hata kama kuna ukame, walimu ni wavumilivu. Tundu karibuni, karibuni, karibuni mgeni kumpokea. Mwenyeji sema karibu, mgeni ajisikie, pia naye yu nyumbani, taaluma kuendeleza, elimu.
Ni matokeo mazuri pasi na shaka, Mwangitabu twamwamini kila kona akipita. Tena anafahamika ukipita mjini, sehemu ukipita uliza Mwangitabu, alikuwa Mughamo, walikataa ondoke, na wakawaambia mwalimu ntawatafutia, amekuja Tunduu, mawazo yake atumieni, wazazi mwe makini, mwalimu bora mmepata. Na sasa utawaona ufaulu wa la saba, la saba twawaombea wote mwende sekondari. Hapa ni mapumziko, twayangoja matokeo, twayangoja matokeo. Tundu shikamaneni, walimu kuwapokea. Wanaokuja ni wengi, tena wametoka chuoni, wametoka chuoni, sio kuokota mitaani. Walimu kwa taaluma, hakika wako imara, imara tena walimu, walimu tena imara, imara tena walimu, hongera twawapongeza. Tundu mnavutia, ninalo shairi tena, nitakuja mara nyingine. Zawadi yako itunze, utakuja kutunza tena. Wazazi mwaongezeka, ukumbi wafurahisha, mgeni tena karibu, ujisikie nyumbani. La saba safi, la saba safi. Jamani, hapa ilikuwa ni kumkaribisha mgeni kwanza, bado sijaja kuambia wazazi, bado sijaja kuambia wanafunzi. Kwa hiyo popote pale uliko, endelea kutega sikio. Mimi ni Musa Mashairi, mkali wa vina. Wanasema the education it gives us confidence while working we feel as if we have eyes, it rebuilds dependence from other people. It makes to depend on ourselves alone, it's costless. That's why we convince the people in the society to stop the lies. Maana yake kwamba elimu huwapa ujasiri, hata wasiokuwa na macho watatembea kama vile wanaona. Hivi ilikuwa ni vionjo tu muone kwamba Mwangitabu alikuwa anafanya kazi kweli, si utani.